Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu yangu mtazamaji wa Mponda Media au Mponda Online TV, karibu katika mwendelezo wa darsa zetu, karibu katika mwendelezo wa masomo yetu. Na leo kwa idhini ya Allah Taala tutazungumzia dalili katika sunna kuhusu husda, dalili katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallama ambazo zinaizungumzia husda. Tayib. Lakini kuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndiyo mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, usisahau kulike na kushare video zetu ili na watu wengine waweze kustafidi, wa benefit, wapate faida kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ndugu zangu watazamaji, Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, ambaye huyu ni katika masahaba wakubwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema. Abu Huraira radhiyallahu anhu alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema sayusibu ummati daul umami. Mtume alikuwa akiwaeleza maswahaba kwamba utapatwa umma wangu na maradhi. Utapatwa umma wangu na maradhi, yani huu ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Faqalu ya Rasulallah wama daul umami, maswahaba wakamuuliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ni yepi hayo maradhi ya umma ambayo umma wako utapatwa na maradhi hayo? Tayib, Rasulullah sallallahu alaihi wasallama akawaeleza maswahaba, akawaambia maradhi ya kwanza albataru. Albataru yani kuipinga haki, yani watu watakuwa wanaijua haki lakini watakuwa wanaipinga katika ummati Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Hayo ni maradhi ya kwanza. Maradhi ya pili akasema watakathuru, na kuitafuta dunia sana kuliko akhira. Watakathuru yani kuitafuta dunia sana, kama kule ndani ya Qur'ani Allah Ta'ala ameeleza baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhaakumut takathuru hatta zurtumul maqabir. Atakathuru yani kuitafuta dunia sana kuliko akhira. Tayib, akaendelea akawaeleza watanajushu fi dunia, na kushindana katika mambo ya kidunia. Umma wangu utapatwa na maradhi ya watu kushindana katika mambo ya kidunia. Ndio leo unakuta kila mtu anatamani awe na gorofa, kila mtu awe na magari, kila mtu awe na pesa, awe na mashamba. Hata kama atayapata kwa njia za haramu, yeye hajali, almuradi kwamba na yeye amiliki nyumba, amiliki gari, awe na pesa nyingi. Kwa hiyo Rasulullahi akasema watanajushu fi dunia, maradhi ya tatu, umma wangu utapatwa na maradhi ya kushindana katika mambo ya kidunia. Maradhi ya nne akasema watabaghudhu, na kuchukiana. Watu watachukiana, watu watapigana, watu watagombana, watu watafarakana. Watabaghudhu, na kuchukiana. Hayo ni maradhi ya nne. Na maradhi ya tano Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema watahasudu hatta yakuna albaghi. Maradhi ya tano ni kwamba watu watahusudiana. Umma wangu utapatwa na maradhi ya watu kuhusudiana, mpaka itafika hatua uovu utakuwa mkubwa, walbaghi, na uovu utakuwa mkubwa, maneno yatakuwa mengi kushinda vitendo, maneno yatakuwa mengi kushinda vitendo. Haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaeleza maswahaba, na hadithi hii imepokelewa na Tabaraniyu, rawahu Tabaraniyu. Kwa hiyo ni dalili katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu husda, ambayo inaelezea husda na kwamba umma huu utapatwa na maradhi ya husda ambayo ni maradhi mabaya sana, na dalili za hasidi, dalili za mtu aliyehusudiwa tumeshazieleza sana katika darsa zetu mbalimbali. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.